Kaka, kama unavyonijuaga mdogo wako sinakilakitu ila mimi nimetokea Mbeya kwa dada Tulia Ackson. Angalia maajabu ya leo nilichokuja kukwambia sasa. Uko wapi? Yani kama uko nyumbani, we mwanangu hapo niweke tu loud speaker kila mmoja asikie huko mambo yameshaharibika. Si yule dogo wa kujiita Juma? Kaingia da kwa fujo mwanangu, watu wamemkamata. Hajaonekana ndani ya wiki hizi wiki mbili mwanangu. Tunakuja kukutana naye mwanangu, mambo vipi? Anatuambia poa. Brother, unawaza nini hapo? Tayari watu washamvunja. Wewe unashangaa nini? Kuku aliyokula mchele mchana watu wamemla na wali usiku. Kaka, mambo yashaharibika huku. Da sio ile da zamani. Zamani akikukaba anakuacha uende ukatafute tena ukabe tena, ila saa hizo anakupiga kisu cha tumbo unakufa. Hii ndo da brother. Yaani hapo mwanangu ni vile vile tu sawa na mshenga kaenda kampenda yule mwanamke ambaye kumfanyia ushenga kawa naye kamtia mimba, afu mwenye mimba anamwambia kwamba bwana mimi ndo yule mwanamke ambaye umeenda kunioa nataka tufunge ndoa. Mambo yashakuwa magumu huku kaka, kesi ishakuwa ngumu. Nisikilize mimi. Mkuu wa kituo amemkamata na kesi ya ubakaji na ana bangi mfukoni, nadhani kuna kesi tena hapo. Mimi bwana sinakilakitu, mimi nimetokea Mbeya, ushauri wangu ungenitumia hiyo pesa mimi nikasimamie kule, maana hakimu mlikuwa mnamtegemea kawa shoga.